Mwalimu, mimi nataka kuuliza swali lenye huwa linasumbua Gen Z mitaani.
Naam.
Ili janaba kuoga mpaka uwe umeoa ama hata kama umempata huko huko?
Yaani nakusudia, je, nioge janaba kama nimelala na mke wangu wa ndoa peke yake au pia nkizini huko ninapaswa kuoga janaba? Ndio hivyo.
Eh, ndio hivyo.
Janaba ni neno ambalo Wa salam. Janaba ni neno ambalo kwamba ni kuoga josho la kukutana tupu mbili yako na ya mwanamke zikikutana, kama alivyosema Mtume katika hadithi idha iltaqa alkhitanani faqad wajaba alghuslu, yani vinena viwili tupu mbili ikigusana, dhakari na ile
Hata Mbosso wagomba igo kugusana yako na yangu.
Achana Mbosso, sisi hatuitikidi mambo ya Mbosso. Kwa hivyo vikigusana vinena viwili tupu mbili, basi josho au ukiteremsha manii sawa sawa kwenye usingizi au alive hivi ukafikiria tu mambo ya mke mpaka manii akakuteremka, Lazima uoge janaba.
Pia ile uoge.
Kwa hivyo janaba ni chochote ambacho kwamba kitakufanya wewe uteremshe na manii au kuingiliana tupu mbili, sawa sawa ni azina au si azina. Jambo tu hapa ambapo kwamba tutakutia highlight ni kwamba nasaha ya zina. Kwa hivyo alivyozungumza Salimu ni kwamba ima yeye au wengine wanahamasika na hayo mambo ya kwamba yeye azini asioe. Ni kwamba watu waoe, lakini mfano imetokea naudhu billahi min dhalik, katika hali hiyo basi josho limepasa kugusana vinena au kuteremsha manii.
Hata wale wenye wananyonga pia wakimaliza pale wakao Majidi, nenda kuoge janaba.
lazima, kwa sababu imeteremka Sasa kwa hivyo janaba ni kila kinachofanya manii yatoke au kukutana tupu mbili. Salamu alaykum.